Masuala ya uingizaji, utumiaji kemikali, kibali cha mkemia mkuu wa serikali, si ndio? Eh? Asante sana, nashukuru. Kuwaelimisha wananchi wa makundi maalum wajue, sio kila biashara unaanzisha, kila biashara ina mamlaka yake, si ndio? Wajue. Asante.
Matumizi sahihi ya vipimo, wasipime bidhaa zao kwa kukadiria, wanatakiwa wapime kwa kutumia vifaa vilivyohakikiwa na wakala wa vipimo.
Asante Mheshimiwa, karibu katika banda la Shirika la Viwango Tanzania TBS. Sisi hapa tupo kwa ajili ya kutoa mafunzo ambapo tunawasaidia wajasiriamali kuhakikisha wanazalisha bidhaa bora ambazo zinakidhi matakwa na vigezo vya viwango. Lakini pamoja na yote tunasimamia viwango na tunatengeneza na kusimamia viwango na kuhakikisha bidhaa zote zinazozalishwa nchini zinakidhi matakwa hayo. Kwa hiyo leo tuko hapa kwa ajili ya wajasiriamali tukitoa elimu sahihi ya namna wanavyoweza kupata alama ya ubora. Specifically kwa wajasiriamali kwa sasa kuna namna ambavyo serikali imeweza kuwasaidia kwa kukidhi yale matakwa ya kuwepo na gharama mbalimbali. Kwa hiyo ukija TBS kama mjasiriamali mdogo utahudumiwa kwa muda wa miaka 3 bure, na mwaka wa nne utaanza kuchangia asilimia 25 ya ile ada ya mwaka. Kwa hiyo utaendelea kuchangia kila mwaka asilimia 25 na itafika 55, 75 mpaka asilimia 100 ndani ya miaka 7. Kwa hiyo tunaamini ndani ya miaka 7 umeshakuwa na sasa wewe unaweza ukasimama mwenyewe na kuendelea kuchangia pato la serikali.
Oh, asante sana.
Ndiyo.
Nimetoka kwenye jukwaa la uwezeshaji wanawake kiuchumi Dodoma. Mojawapo ya changamoto ni TBS. Wanasema kwamba kwanza kama vile hawafahamu hivyo vigezo vizuri, lakini wanasema kwa maendeleo ya sasa hivi ya teknolojia na vigezo labda vinaweza vikawa vimeshapitwa na